Watu wengi huwa tunakosea. Kuna kazi inatakiwa ujibrandi,
Mm.
Mm.
kuna kazi lazima uishi na watu.
Mhm.
Moja hapo kama mfano tasnia ya mziki.
Mm.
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 Yaani labda kichwa chako kiwe, yani kinamaanisha kwamba kama sio wewe mwenyewe basi watu wako wa karibu lazima wanaishi mazingira ya watu ili kujua lipi sahihi lipi sio sahihi.
Mhm.
Mm.
Ndio maana kwa utunzi wao ukiangalia unamgusa kila mtu. Kwa maana gani? Wao sio kwa maisha yale, utakuta zingine text moja nyingine yuko Temeke.
Mm. Ndio.
Huyu si nani anaishi Mwananyamala.
Mm.
Ushafahamu mzuri mazingira yale.
Mm. Mm.
Kwa ukipata kitu unapata kitu ambacho kitamgusa kila mtu.
Lakini sasa jina likishakuwa, si maisha yanabadilika, utaendelea kukaa kule kule.
Ndio nikasemaje?
Mm.
Kama wewe sasa utahamia Mbezi,
Mm.
Mm.
hakikisha watu wako ambao wa chini yako basi wasiokimbia ile, yani wawepo naye katika mazingira yale yale.
Mm. Mm.
Lakini hata wewe pia bado unayakumbuka na kwa sababu umeyaishi.
Kwa sababu upo nao wale.
Mm. Mm.
Mfano kama hilo hii, Diamond anajua mambo yote Magomeni.
Mm.
Mimi sitaka Magomeni.
Tandale. Mm.
Mm.
Yupo mtu ni brother yetu, brother Hussein, yeye Tandale.
Mm.
Mm.
Yupo pale kila siku na Diamond. Kwa hiyo anajua Tandale.
Mm.
Kuna mtu anakaa saa nyingine Kariakoo.
Kariakoo.
Kuna mtu ushafahamu mzuri? Kwa ukikaa nao wale kuanzia asubuhi mpaka jioni, haipotei ile cycle yako ya zamani.
Anayejua yeye. Mm.
Kuliko kuwa wewe mwenyewe tu afuneka nao wambezi wezio, Masaki wezio, au tasahau ya Mburahati. Ndio utapoona kuna mtu
Kwa hiyo ule kusema watu waishi kwenye ustaa. Mm.
ukunielewa Adela. Wewe kama mhusika mwenyewe
Mm.
Mm.
ishi katika level kutokana na mafanikio unayopata.
Kwa hiyo wewe ishi maisha yako ya kistaa, lakini watu ambao wanakuzunguka wawe ni wa kule ule
Hakikisha
Wakurudishe.
ulikokuwa umetokea.
kule ulipo, yani usihame moja kwa moja.
Mm.
Kuna watu wanahama, anahama kuanzia yeye alivyo mpaka akili yake inahama.
Mm.
Yaani mfano kuna kuta mtu za anakuwa hana tena akili ya sengine kichwa mtu ambao kufika pale akili ya Tandale Mburahati.
Yanabadilika jumla. Mm.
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 Lakini baadaye anakuwa na akili sasa ya Masaki, shamba mzuri Mbezi Beach huko, shamba mzuri.
Mm.
Mm.
Kwanza kumbe kuna asilimia kubwa ya watu ambao ulikuwa nao ambao walikufikisha pale ni wa hali ya chini.
Hutaki kuwaacha. Mm.
Sasa baadaye unapotunga labda nani yako unakuwa wagusi tena wale.
Unawagusa wengine. Tayari umepoteza.
Kumbe ni asilimia chache ambao waona kusikiliza.
Mm. Kiufupi ni kwamba tusisahau tulipotoka. Ndicho anachomaanisha Momo.
Maana yangu hiyo.
Tusisahau tulipotoka.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.